Mimi naitwa Ephraim, na ukienda kwa Facebook mimi naitwa Judah Israel. Na siku ya leo nataka kuongea tu mambo kidogo kuhusu yale mambo Mungu alinionyesha katika mwaka wa 2007 mwezi wa 5. Kitu ya kwanza Mungu alinena na mimi kuhusu nchi hii, na ukiangalia kwa hii kitabu, hii kitabu ndio nimeandika ile mambo yote Mungu alinena nami. Ndio wale wanajua kusoma Kikuyu, hii kitabu nitaitoa baadaye ndio watu wasome. Nikifika mwaka wa 2016 ndio Mungu akanena na mimi pia, akaniambia niandikie President Uhuru barua, na ndio hii barua ile niliandikia yeye, na nilijaribu kufikia yeye 2 mstari wa 31 hadi 45, kwa maana niliambiwa akikosa kusikia ataingia katika hiyo maono Mungu alikuwa ameonyesha Nebukadneza. Katika mwaka hiyo hiyo tu 2016 Mungu akanena pia na mimi akaniambia niandike hii barua pia nimpelekee. Na hii barua niliandika na nikapeleka kila mahali. Mahali yote Mungu aliniambia nimpelekee, nikapeleka. Na Mungu akaongea na mimi akasema akikosa kusikia, kukifika tarehe 10 mwezi wa 11 2016 atakuwa amemwacha. Na hii ndio ile mambo mnaona ile ilifanya hii utawala yake muhula wa pili iwe na tabu, na hii mambo yote mmejionea. Hii picha Mungu alinena na mimi akanieleza niende katika kanisa la Calvary na niende nitengeneze picha niweke kwa singo ndio iwe ukumbusho kwa wale waliniona siku hiyo huko katika kanisa la Calvary, ndio niende nione ile maneno vile watu wale wanasemaga ni watu wa Mungu, vile wanadanganyana. Walikuwa wanasema kuko na maombi, lakini wakati nilienda huko hakukuwa na maombi, kulikuwa na mkutano wa siasa. Hii naye, hii ni diary. Hii diary inakuanga ya kanisa Katoliki. Hii ndio Mungu alikuwa anatumia hiyo wakati yote kunifunulia maneno, na hii ndio Mungu ameongea juu yake kuhusu ile Ufunuo 5, ile inasemanga ati kitabu imeandikwa na imefungwa. Hiyo kitabu ni Biblia na imefunguliwa kwa ile maandishi inakuanga kwa hii diary. Hiyo ndio imeandikwa, inafunua hiyo ufalme ama hiyo maneno iko kwa Biblia. Ile kitu iko siku hizi, mimi nataka kueleza kuambia watu, mkiingia katika hii diary uangalie siku ile Uhuru alikuwa anaapishwa huko Kasarani kwa hii muhula yake ya pili, alafu urudi uende uangalie ile maandishi somo la kwanza katika siku ile alipelekewa nini BBI katika State House, alafu uingie somo la kwanza ile siku BBI ilipelekwa huko Bomas, utaelewa BBI ni kitu gani, na utaona hiyo maneno yote itapeleka wewe ikuingize katika Ufunuo 13. Mungu awabariki. Hii barua naye Mungu alinena na sisi akatuambia twende tukamtafute Ruto, akaeleza sisi ile mambo yote iko kwa hizi barua, akatueleza na tukaenda. Tulianza kumtafuta 2021, tukaenda na tumeenda kwa Alice Wahome, tulienda katika ofisi ya Alice Wahome, tukaenda katika ofisi ya Kimani Ichung'wah, tukaenda katika ofisi ya Ndindi Nyoro, tukaenda kwa Alice Wahome tulienda mara pili, kwa Ndindi Nyoro mara moja, kwa Gachagua mara tatu, na tukaenda huko Mount Kenya kwa mtu ambaye anaitwa Gitahi wakati Ruto alikuwa anaenda huko.